ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, chaneli ya Zainab Online TV na ABUU JADAWI Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya usulul fiqhi tukikisoma kitabu cha Imta'ul Uquli Birawdatil Usul Taalif Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaibat Al-Hamdi, utunzi wa Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaibat Al-Hamdi, al-ustadhu bi kulliyati sharia wal lughati al-arabiyyati birriyadhi. Huyu ni mwalimu katika kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu cha Riyadhi kinachopatikana nchini Saudi Arabia. Na leo tutasoma al-mubahu. Neno al-mubahu fi lugha, katika lugha, maakhudhu min al-baha, ni neno lililotoholewa kutoka katika neno albaha, wa hiya as-sahatul wasi'a. Neno almubahu lina maana ya uwanja mpana. Ukisema almubahu maana yake as-sahatul wasi'a, ni uwanja mpana. Hii ni maana ya kilugha. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, wao pia wameliarifisha neno almubahu, wakasema huwa maadhunu fi fi'lihi wa tarkihi, nalo ni lile jambo ambalo limeruhusiwa kulifanya na kuliacha bila madhin au dhammin lifailihi au tarikihi, pasina kusifiwa au kulaumiwa mwenye kulifanya au mwenye kuliwacha. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya mubahu hasifiwi, akiacha mubahu halaumiwi. Nahau, mfano kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Ukila husifiwi, ukiacha kula hulaumiwi. Hiyo ndio maana ya mubahu kisheria. Walibahatu min alahkami shar'iyya, na ibaha ni miongoni mwa hukumu za kisheria. Tunaposema mubahu, basi elewa kwamba min alahkami shar'iyya ni miongoni mwa hukumu za kisheria. Waqad ankara ba'dhu almu'tazilati dhalika, na baadhi ya Mu'tazila wamelipinga hilo la kusema kwamba mubahu ni katika ahkamu sharia. Wao wakasema hapana, haiwezekani mubahu ikawa ni katika ahkamu sharia. Muhtajina, wakisimamisha hoja kwa kusema anna maana al-ibaha, kwamba maana ya neno ibaha nafyul haraji anil fi'li watarki, ni kukanushika kwa dhambi kunako kufanya jambo maalumu na kuliacha jambo maalumu. Ukifanya mubaha hupati dhambi, ukiacha mubaha huandikiwi dhambi.
Wa hadha thabitu qabla urudi shar'i, na jambo hili la mubaha ambalo imekanushika dhambi ndani yake kwa kufanya au kwa kuacha ni jambo ambalo limethibiti kabla hata ya ujio wa sheria. Kama ni jambo ambalo lilikuwa limethibiti kabla ya ujio wa sheria, vipi unasema mubahu ni katika ahkamu sharia? Mu'tazila wanapinga, wanasema mubahu haiwezi ikawa ni katika ahkamu sharia. Waljawabu, na jawabu la kuwajibu hawa Mu'tazila, anna alfi'la almubah, kwamba kitendo cha mubaha, imma an yusarriha ash-shar'u bitakhayyiri fihi, imma inaweza ikaja sheria ikaweka wazi ukhiari uliomo ndani yake. Fahadha qad warada fihi khitabu, basi jambo hili itakuwa imekuja khitabu kulielezea. Na jambo lolote ambalo khitabu imekuja kulielezea, fahuwa alhukmu, basi jambo hilo itakuwa ni hukumu. Kwa bado pale pale tunasema kwamba mubahu ni katika ahkamu ash-shari'iyya. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana sheria ikaja kuelezea ukhiari uliomo ndani yake. Sasa inapokuja sheria kuelezea ukhiari uliomo ndani yake, fahuwa khitabu, wal khitabu huwa hukmu, basi hiyo ni khitabu na khitabu ni hukmu. Wa imma an yadulla shar'u ala nafyi al-haraji an fi'lihi wa tarkihi, na imma inaweza ikaja sheria kujulisha juu ya kukanushika kwa madhambi kunako kulifanya jambo fulani na kuliacha jambo fulani. Kwa hiyo sheria ikija ikajulisha kwamba katika jambo fulani hakuna dhambi kwa kufanya na hakuna dhambi hata ukiacha, wa hadha aidan hukmu, na hii pia inakuwa ni hukumu. Sasa ikiwa ni hukumu, basi moja kwa moja tunasema mubahu ni katika ahkamu ash-shar'iyya. Wa imma alla yata'arradhu lahu ash-shar'u bidalilin khas, na imma sheria inaweza isije na dalili maalum, sheria inaweza isiweke dalili maalumu. Wa hadha imma an yuqala fiha, na katika hili inawezekana kukasemwa ndani yake dalla ala ibahatihi umumati shar'iyya, umejulisha juu ya umubahu wake uumumi wa kisheria, kakaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Allah ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo ardhini. Kwa jambo lolote ambalo haijaja dalili maalum kulizungumzia kwamba jambo hili ni mubaha, basi litakuwa linaingia katika uumumi wa kisheria, katika vile vitu ambavyo vimeumbwa na Allah kwa ajili yetu sisi, kama alivyosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi wanadamu vyote vilivyomo katika ardhi hii. Basi vikiwa vinaingia vitu hivyo katika uumumi wa kisheria, fahuwa hukmu, basi hiyo itakuwa ni hukmu, na kama ni hukmu, basi mubahu ni katika ahkamu ash-shar'iyya. Wa imma an yuqala fi hadha, na imma inawezekana kukasemwa katika hili, la hukmu lahu min hilli au hurmatin au ghairihima, jambo hili halina hukumu ya uhalali au hukumu ya uharamu au vinginevyo. Kukishasemwa tu kwamba kwenye jambo hili hakuna hukumu ya uhalali, hakuna hukumu ya uharamu, kukishasemwa hivyo tu tayari lile jambo linaingia katika ahkamu sharia, katika hukumu za kisheria. Kwa leo tumeelewa almubahu katika Uislamu. Mubahu ni kitu gani katika Uislamu? Ni lile jambo ambalo ni hiari kufanya, ukifanya husifiwi, ukiacha wala hulaumiwi. Ni jambo ambalo ndani yake kumekanushika dhambi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaalie thawabu za darsa hizi ziende kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, na hasa bi mkubwa Bi Zainabu Andrea mwenye channel ya Zainab Online TV. Allah amghufirie madhambi yake, ampe kauli thabiti, alitie nuru kaburi lake na ajalie iwe ni raudhatu min riyadhil janna. Lakini pia siku ya kiyama amfufue katika zumratu salihin, kundi la watu wema, na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia.
Lakini pia thawabu za darsa hizi Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke kwa baba yetu Sheikh Ramadhani Ndaki. Mwenyezi Mungu amghufirie makosa yake, ampe kauli thabiti, alinawirishe kaburi lake na ajalie kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na siku ya kiyama pia amfufue katika zumratu salihin na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Pia thawabu hizi ziwaendee mashehe wetu ambao wametutoa tongotongo upande wa masala ya dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie taufiki, kwani yeye ndiyo waliyo taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.